Leo ukiambiwa uingie katika nyumba ya rais wa nchi, uingie mara tano, umweleze shida zako na atakutatulia, utajiona hakuna kama wewe. Fakaifa anta alfaqir almudhnib alasi? Mwenyezi Mungu akupa fursa, njoo, njoo, simama mbele yangu, niambie unachotaka, niambie shida yako ni nini, niambie uzito wako iko wapi, niambie ni lipi la kusumbua, nizungumzishe, talk to me, mimi nina uwezo, nitakutatulia shida zako. The moment mtu akiwa ni mwenye kujua hivyo kwamba nazungumza na Allah Malik al-Mulk, Allah yakwambia njoo, umenikosea, njoo niombe msamaha, just talk to me, nitakusamehe. Pindi mu'min anapokuwa na tasawuri ya kwamba mimi ninaposwali nazungumza na Allah, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alihisi hii ladha na utamu mpaka akawa akisema wajuilat qurratu aini fi sala, mimi raha yangu haipo kwingine, furaha yangu haipo kwingine, ipo ndani ya swala pindi ninapozungumza na Allah. Sasa ulama wanasema katika sababu ambazo zitakazokusaidia kupata khushu' ndani ya swala, kuangalia wale watu wema waliokuwa kabla yetu wanaposwali swala yao ilikuwa namna gani. Mtu akatoa mguu ambaye wacha ni swali kisha ukate mguu, msikiti abomoko upande mmoja, hana habari. Ar-Rasul asema wacha nizungumze na Allah. Ikifika wakati amwambia Bilal, hamwambii aqimi sala, amwambia arihna bina ya Bilal, Bilal njoo tufurahishe, tuzungumze na Allah.